Kama ni kwako unaomba umchumu. Wache. Kama ni wa kwake wache. Nimeiona mwenyewe, nimeiona. Mimi sijaona, labda urudie tena watazamaji waone. Moja, mbili, tatu. Wa wewe ya kwa
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Siyejulikana. Bana, tupo hapa kwenye screen za Sadi TV, tunataka tuweze kuzungumza na hawa ambao unawaona hapo. Ni kapo ambao imeweza kutikisa nafasi kubwa sana YouTube, Facebook na Instagram. Bana, jana tulivyoposti tu watu wengi walizungumza vya kutosha, tukasema kwamba tuweze kuzungumza na kaka yetu ambaye aliweza kujichukulia jiko baada ya kuliweka ndani kwa muda mrefu akawa amelitoa nje, na dada yetu alikuwa amewaka vibaya sana, hajawahi kutokea katika zile tatu za wiki hii. Hapa ni namba moja, aiza nafasi ya pili inaweza ikashika. Basi tunataka tuweze kusogeza maiki yetu ili kuweza kujua mengi zaidi, maana aliyefanya vile kufanya makeup, mavazi, kusimamia vyote, tunataka tuweze kumjua kwa sababu walikuwa wametisha zaidi. Bana, tuongozane bana, nakaa nyuma hapa ili niweze kuongea nao. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Kwema?
Kwema.
Mbona ongea kinyonge sana?
Hamna. Ndo kawaida yangu.
Ndo kawaida yako. Jana ilikuwa ni siku ya ngapi?
Aje ilikuwa ni Jumapili.
Jumapili. Na hii Jumapili kwako imeendaje labda?
Kwa upande wangu imeenda vizuri. Yeah, imeenda vizuri.
Labda utakuwa unaikumbuka, yani ikifika tu Jumapili unakuwa unaikumbuka siku ya jana au vipi?
Yeah, lazima nikumbuke. Yeah, kwa sababu ilikuwa ni siku yangu ya historia.
Ndio.
Yeah.
Ulikuwa unaisubiri kwa muda gani labda siku hiyo ifike?
Ni kwa muda mrefu.
Ndio. Maya amekaa ndani kwa siku ngapi?
Kwa siku 6.
Siku 6. Na siku ya 7 ndo akatoka nje. Kwa hiyo ina maana kwamba ulimchukua Jumatatu.
Ilikuwa ni Jumapili.
Jumapili. Oh, I say. Bana, alichukua jiko Jumapili akaitoa tena Jumapili. Kwa hiyo wiki hapo tayari. Bana, sasa unaizungumziaje labda kwa furaha uliyokuwa nayo jana?
Kuizungumzia tu kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tulifanikiwa kufika jana. Japokuwa changamoto mbalimbali za maisha na vingine, lakini tulifanikiwa, na furaha yangu ilikuwa ni sherehe ipite vizuri na ilipita vizuri.
Ndio.
Na watu ambao walinisapoti ni wengi.
Ndio.
Pia nimefurahi wenye kunisapoti.
Ndio.
Yeah.
Kwa haraka haraka kwa hela ambayo nimeiona pale. Maana jana tulivyoangalia video I say ni kama ulihesabu kama shilingi ngapi?
Sijapiga hesabu.
Hujapiga hesabu. Hadi sasa hivi bado unahesabu hesabu tu.
Bado nataka nipige hesabu lakini sijapiga hesabu kwa muda huu. Nataka nitulie kwanza. Yes.
Utulize akili.
Ndio.
I say una uhakika ile hela yote utaweza kuihesabu kweli? Aidha kesho nije nikusaidie.
Inawezekana. Naweza kuhesabu.
Unaweza kuhesabu.
Ndio.
Basi sawa. Labda kwa gharama ambayo umeweza kuifanya kuanzia chini hadi juu ya mwali wetu, vipi wewe mwenyewe ndio umehusika aidha kuna mtu mwingine?
Ya, ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe?
Ndio.
Labda kwa chini hadi juu imechukua kama shilingi ngapi?
Kuna mwakilishi ambaye alikuwa anawakilisha. Yaani labda nipige hesabu naye kwa sababu hajanipatia hesabu mpaka muda hajafika. Ya, kwa sababu alikuwa amesimamia sherehe nzima na vitu vyote.
Ndio.
Ya.
I say, mara ya kwanza kumuona shemeji yetu hapa, ulianza kumuona wapi?
Nilianza kumuona nyumbani kwao kule chini.
Nyumbani kwao? Wapi?
Kide.
Kide. Kwa hiyo ina maana kwamba ulisafiri kutoka D1 hadi kwenda Kide. Vipi labda uliharibu viatu vingapi kumfuatilia?
Ni viatu vingi.
Viatu vingi. Kama vingapi sasa?
Ni vingi, Hesabu, ya.
Ni vingi. Bana, sasa hadi kukupatia jibu kwanza. Ulimfuatilia kama siku ngapi hivi akawa amekupa jibu na kukupa jibu kwenyewe, ukawa unamtongoza kumtongoza kumtongoza ikachukua kama siku ngapi hivi?
Siku ni hata miezi kama mitatu hivi.
Miezi mitatu. Unamfukuzia? Aise, hakukuzingua?
Hapana kuzingua.
Hakuzingua. Aise, unawaambia nini ma ex ambao wanakutazama hapa Sadi TV?
Sina cha kuambia mdao.
Hauna cha kuambia. Tutarajie labda mwezi gani ataanza kula Pemba?
Asijui, Mungu ndo anajua.
Mungu ndo anajua. Basi kwa wale ambao wasiokufahamu wanatamani kujua jina lako, maana nilikuwa bado sijakuuliza.
Ya, kwa majina kamili naitwa Selemani, lakini kwa jina ambalo wengi wananifahamu ni Dream Boy.
Dream Boy.
Ndio.
Dream Boy imetokana na nini?
Hayo ni jina tu ambalo nilichukua mtaani. Yeah.
Dream Boy kwenye familia yake ni mtoto wa ngapi?
Ni mtoto wa nne.
Mtoto wa nne. Aise. Labda ndo ile walisema kwamba bana tunataka tuweze kumfanyia sherehe ambayo haijawahi kuonekana kwa sababu ni mtoto wa nne.
Asijui.
Walikupendelea jana?
Hajanipendelea, maana kila mtu anafanya kwa nafasi yake. Yes.
Basi sawa, tunaruhusiwa kumhoji dada yetu?
Ya, mwanadamu kamoja.
Sawa. Bana, kwa wale wasiokufahamu wanatamani kujua jina lako na sehemu gani ambayo ulikuwa unapatikana. Unaitwa nani?
Apolina.
Apolina. Labda kwa jinsi ulivyokuwa na furaha ya jana, vipi labda unatamani ijirudie? Unatamani ijirudie?
Hapana, sina kama ile historia kumbukumbu kichwani kwangu.
Kama kumbukumbu. Vipi labda mtu akikuonyesha ile video, bana nakuonyesha hii video, utarudi kwenye ile hali ya furaha aidha utaona ni kawaida?
Hali ya furaha.
Hali ya furaha. Aise, kwa upande wako wewe jinsi ulivyokuwa unaisubiria hiyo siku ya Jumapili, uliisubiri kwa siku ngapi labda?
Siku ni nyingi.
Siku ni nyingi. Vipi labda unawaambia nini kwa wale ambao wanakutazama hapa Sadi TV, labda wanakumezea mate kwa jinsi ulivyokuwa unawaka jana?
Nashukuru tu. Kwa support yao.
Kwa support yao. Vipi unamwambia neno gani mume wako ambaye unamuona hapa kwenye screen za Sadi TV?
Nampenda.
Unampenda? Kweli?
Yeah.
Kweli unampenda? Kama ni kwako unaomba umchumu. Wache. Kama ni wa kwake wache. Nimeiona mwenyewe, nimeiona. Mimi sijaona, labda urudie tena. Watazamaji waone. 1, 2, 3. Wewe ya kwako hiyo hapo ishi nayo kama una moyo kama mimi. Maana na mimi nimeweka hapa moyoni, nimesema kwamba ibaki siri yangu. Labda kwa upande wako uweze kutuambia kitu. Tuhesabu miaka mingapi ya ndoa?
Miaka?
Miaka 100, miaka buku, miaka 5000 hivi.
Kifo ndio kitakutenganisha.
Kifo tu ndo kitawatenganisha. Unaandaa kama watoto wangapi hivi kumzalia?
Ni mipango ya Mungu sasa.
Ni mipango ya Mungu. Mimi nikafikiri labda utazungumza tu, mimi bana mimi nataka nimzalie watoto 100.
Hata 100 ni mipango ya Mungu. Mungu akitaka 100 nitazaa 100. Asipotaka naishia hapo.
Kwa haraka haraka wewe kwanza umejiwekea watoto wangapi hivi kumzalia?
Sasa nikajua.
Mtoto wako wa kwanza utampa jina gani?
Sijajua.
Sio Jumapili.
Hamna.
Bwana, mimi nikafikiri labda atampa jina la Jumapili kwa sababu ndo siku yake ya sherehe ambayo aliweza kufanya hivyo. Unawaambia nini ma ex?
Sina cha kuambia.
Aiza ile watapata tabu sana.
Hapana. Kila mtu
Ndoa ni nana natamba nayo. Basi waambie ndoa ni nana natamba nayo.
Ndoa ni nayo na ninatamba nayo.
Ndio. Sawa. Labda hawajakupata vizuri bana, nataka aweze kutoa kofia. Maana aonyeshe kichwa jinsi alivyokuwa anawaka bana. Kwa sababu kofia imeficha. Useme ti kwamba labda alikuwa ni mwingine. Wache. Unaona? Mtoto amewaka. Unaona? Amependeza. Eti sijui makeup, sijui makeup. Kupigwa makeup hapa. Unaona? Kama yeye ni mzuri ni mzuri tu. Unajua kuchagua bana.
Asante.
Tukupe hongera zako.
Asante sana.
Basi neno moja kwa mke wako.
Anampenda sana.
Unampenda sana?
Yeah.
Miaka mingapi?
Kifo kitutenganishe.
Wache. Kifo kiwatenganishe. Bwana, aliyefanya huu nyama kumpendezesha aiza kumsuka hivi ni nani?
Anchali fulani hivi afu jina lake silikumbuki.
Yeah.
Labda wewe unalikumbuka.
Regina.
Regina. Unaona maana ingekuwa kwamba alikumbuke asingelitaja. Anaitwa Regina.
Yeah.
Mpe maua yake.
Kwanza tu nimpongeze. Yeah, amependezea mke wangu. Yeah.
Amependeza.
Amependeza sana.
Ni mzuri.
Sana.
Bwana, tumezungumza vya kutosha na kapu hii hapa. Katika zile tatu za hapa kwetu, hii hapa inaweza kawa ni namba 1, aidha ya pili, aidha ya tatu, kwa sababu zimetikisa YouTube ya Sadi TV. Bana, tukutane kwenye comment. Kama ni comment yako naomba uweze kudondosha hapo. Ikiwa ndo mara yako kwanza kutufuatilia, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili kupata update zetu. Kwa wale ambao wanatufuatilia wakina Mami Lo, wakina Da Priska huko USA, bila kumsahau Ebunga Lolacha, K9D bana kutoka huko USA anatupa support na komenti zake tunazisoma kila kukicha. Bana, kuna Risco Boy mtoto wa Santa Mera, nakukubali sana. Bana, kuna Kadogodogo, Santa Mera moja hiyo hapo, bila kumsahau anaitwa Malaya kutoka hapo hapo Santa Mera. Tukutane kwenye kipindi kijacho, maana yanayokuja yanafurahisha. Bana, bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.